Nimeweza kukutana na video hii ambayo imeibua hisia nzito kwa baadhi ya watu ambao wameweza kuitizama. Ni video ikionyesha mazishi ya mnyama mbwa huko nchini Marekani. Ni familia moja ambayo iko huko nchini Marekani imeshoot video ambayo ikionyesha namna ambavyo wameweza kufanya mazishi ya mnyama wao ambaye alikuwa akiishi nao nyumbani kwake pale. Ni mnyama mbwa ambaye alifariki. Kama ambavyo tumezoea familia nyingi tukifuga wanyama tofauti tofauti akiwemo paka, mbwa, ng'ombe. Hii imekuwa na hisia nzito kuona mnyama ambaye pengine alikuwa anaweza asithaminike kwenye macho ya watu, lakini pia anaweza asithaminike kwenye jamii kutokana na pengine type ya aina ya mnyama ambaye tunamzungumzia hapa kwa maana ya mbwa. Lakini familia hii ambayo iko huko nchini Marekani yenyewe imeamua kufanya mazishi ya mbwa ambaye alikuwa akiishi naye nyumbani, na mazishi haya yamehudhuriwa pamoja na mbwa mbalimbali katika mtaa huo. Kama ambavyo wanafahamu kwamba wazungu wanapenda sana kufuga wanyama kama mbwa upaka. Sasa nafikiri wamekaribisha majirani ambao wana mbwa ama wanafuga mbwa, wakaja na mbwa zao kwa ajili ya kuhitimisha safari hii ya mwisho ya mnyama huyu mbwa. Lakini pia ameweza kuhudhuria mchungaji ambaye yeye alikuja kwa ajili ya kutoa sala, lakini pia kama ambavyo tumezoea katika misiba mbalimbali kutoa neno la faraja. Unajua, kwa sababu huyu ni mnyama ambaye alikuwa anaishi na watu na watu walikuwa wameshamzoea. Kwa hiyo aliplay part ya baadhi ya vitu ambavyo hata wewe pia ukizoea unafikiri hutamani kukikosa, hata kama ni simu yako hivi. Kama ukipoteza simu yako, ile time ama ile moment ambayo unakuwa hauna simu, nafikiri kuna upweke ambao unakuwa nao. Sasa familia hii ikaona haiwezi tu ikafanya mazishi bila kuwepo na mtu ambaye anaweza akawa amebariki mazishi haya, lakini pia kuwapa faraja, lakini pia kumwombea mbwa pengine sala ya mwisho kuhakikisha anafika ama anakwenda kupumzika akiwa na amani na utulivu mkubwa. Sasa ni hiki kipande cha video ambacho nakitizama hapa ni experience tofauti kabisa ambayo unaweza ukawa umeipata kutokana na kitu hiki kutofanyika katika jamii zetu. Ni kitu ambacho mtu anaweza akashangaa inakuwaje, mtu anaweza akafanya mazishi ya mnyama kama mbwa. Tumezoea mbwa tunazikuta mtaani, mabarabarani, zimekufa, watu wanatupa, inakuwa ni mizoga, lakini kwa familia hii imekuwa ni tofauti kidogo, ambao wao wameamua kwenda mbali zaidi na kwenda kumstiri mnyama mbwa kwa ajili ya kupumzika, kama ambavyo waliweza kumlea na kuishi naye vizuri, basi hata katika safari hii yake ya mwisho basi wameweza kumstiri. Kama ambavyo utatizama kipande hiki cha video, ni mapambo yamepambwa vizuri kabisa. Ukitizama watu wanakuja na mbwa zao na kwenda kutoa salamu za mwisho kama ambavyo watu wengine huwa wanaaga, na ndivyo watu pia wamefanya hapa katika kipande hiki cha video. Sasa ni kitu ambacho kimeleta hisia nzito kwa baadhi ya watu, nikasema ngoja nishare na wewe uweze kuitizama. Pitia video hii and unipe comments yako hapa, wewe umeipokeaje taarifa hii, lakini pia umeguswa kiasi gani kutokana na hiki ambacho jamii hii ama familia hii kutoka huko nchini Marekani wameweza kukifanya. Wewe mbwa wako, mnyama wako unaishi naye vipi? Nini ambacho umeshawahi kufanya kwa mnyama ambaye unaishi naye? Voice of Siraji imekupa story hii, picha imekupa Tony Graphics.